Big Sunday Live.
Big Sunday Live on Wasafi TV, and right about now tunaenda kwenye Kurate Lyrics. Na leo since tuko na the living legend, the heavyweight MC Professor Jay, atakuwa anatoa max kwenye zile lyrics, ambapo atakuwa anasoma mashairi ya ngoma, atatuambia ni msanii gani, ngoma gani, alafu 1 mpaka 10 anatoa max ngapi, au sio?
Oh yeah.
So my brother, nitaomba utazame hapa kwenye big screen, zitakuwa zinatokea hizi lyrics, utakuwa unasoma hizo mashairi, halafu utatuambia ni ngoma ya msanii gani, inaitwaje na max zako ni ngapi. So you already know, let's go.
Anayewakimbiza kwenye michano kama sio mimi ni nani mwingine? Idadi ya watu wasionikubali imekuwa mdogo, nahitaji wengine. Wanaobana nahitaji wengine, hata wambea nataka wengine. Maana zama zimeshabadilika mpaka watoto wanapenda mashine. So ningependa wachawi wengine, hata wanono nipate wengine, masnitch wengine, labda nitapata challenge nyingine. Wow. Young Lunya, sio?
Yeah, fimbo hiyo.
Oh, fimbo.
1 mpaka 10 unaipa ngapi?
Mdogo wako huyo amekuweka profile picture Instagram, umemshirikisha ngoma yako huyo,
Ujue mimi bwana unafiki sina ujue.
Asante, asante.
Kwa hata kama dogo akizingua yani nazingua ili tumrekebishe.
black and white.
Kwa sababu naamini bado hajafika pale anapotaka kwenda, so lazima tumshauri. Ni ngoma kali kwenye kujisifu, lakini anaweza kupata maksi 6 katika 10.
6 ya 10.
Oh yeah.
Oh yeah. On to the next one, let's go. I like how it goes. Tunaenda kwenye nyingine.
Nishawahi kwenda maabusu na ndugu hawakuja niona. Wakasema hayawahusu na anatakiwa kuchomwa. Nilipotoka nikawabusu, wakasema
Nimewasonya.
nimesonya.
Yeah.
Nikaona maji mazito kuliko damu ya Roma. Hasa kama ngoma kama hizi zinakula teni hivi.
Yeah. Oh yeah?
Harakati, harakati.
Sio harakati, zinaongea reality na zile struggle za watu wengine na vitu vingine kama hivi.
Kwa hiyo umeipa 10.
Hili bana linaweza likawa teni.
Okay.
Oh yeah. On to the next one, let's go.
Linaweza likawa.
I like how it goes. Nyingine hiyo hapo.
Sieki imani kwa binadamu mimi, naweka imani kwa God, si kwa sanamu mimi. Kasikupendi sikufichi. Umeona bwana? No pretending, hata simu zenu ni mimi sishiki. Ya nyashi. Umeelewa bana?
Yeah.
Ili goma nao limesimama kwenye ukweli na ndio kitu ambacho tunakipenda. Ni content ambazo zinaishi na vitu vingine kama hivyo. Kwa hata hili nalipa 10 mzee.
Oh yeah?
Asante.
Yeah.
Twende kwenye nyingine.
Nyashinski.
Kazi ni mpaka wa akili yako. Mpaka ufukuzwe kazi ndio ugundue kipaji chako. Ajira ya mkeo chini ya boss. Wewe ni house girl pekee nchini anakuita boss. Sitaki kazi. Nikki wa Pili, yeah?
Yeah.
Yeah, hii nayo iko sawa. Nadhani inakula 9 hii ya 10.
9 ya 10.
Inakula 9 hiyo ya 10. All right.
Baadaye nitakuwa na swali.
On to the next one, let's go.
Mpisha njia watu wazima tuongee na Watanzania. I'm on fire. Oh yeah, mtoto wa Jakaya. Profesa kama dadi, japo choka zaidi ya mbaya. Sasa na mashauti tena humu ndani.
Unaipa ngapi hiyo?
Rest in peace Kawizi.
Yeah.
Yeah, hii nayo inakula 9 hii. Hii nayo inakula 9.
Na mashavu yote ndani mo.
Pamoja na mashout out.
Na mashavu yote ndani mo unaipa 9.
Mashavu, lakini si unajua umu ana swag, unajua umu ana milazo, styles na vitu vingine kama hivyo. Mimi zile
I like how it goes. Napenda inavyoenda. Mimi napenda inavyoenda. Twende kwenye nyingine.
hata nikitaka kuoa niambie nitamuoa nani. Watu wana watu wao wengine toka zamani. Ukiambiwa we ni boyfriend haimaanishi uko peke yako. Wadogo usoni wanahifadhi wazee wako. Da, ili teni moja kwa moja bwana.
Oh yeah. Mwana FA, bado nipo nipo, au sio?
Yeah.
On to the next one, let's go.
Mimi ni moja kati ya mipango ya Mungu kwa karne hii. The crown is mine. That's why wanakopi kwa bidii. Ocean kali.
Lakini huyu naye anakula 6 huyo.
Oh yeah?
Wewe ni nani hujasoma ngoma?
Kwa nini?
Joh Makini Ocean.
Kwa nini 6?
6 kwa sababu ni vitu binafsi sana. Unajua mimi labda ungejua style yangu ilivyo, naangalia content ambayo inagusa watu wengine na vitu vingine. Mtu akijiongelea sana yeye, mi kwangu hai make sense sana.
I like that.
Kwangu ina make sense unapoona mtu anaongelea jamii iliyomzunguka ili kuweza kusaidia wengine kwa njia moja ama nyingine. Yeah.
Sawa. On to the next one, yeah?
Roho safi, roho kati, nywele sio akili. Ficha white, si tunapinduka mtaa wa pili. Kahawa ndio unakaa kitako unasubiri. Ukitaka nafasi, ukitaka power, inuka, go and get it. Yeah, hii kali na wana darasa hapa anapata 7 hapa.
Hapo kapata moja hapo.
Hapa anapata 7.
Oh yeah?
Yeah.
I like how it goes, man. Let's go.
Zari alina mentali, mentali ndo anazari. Okay. Mungu mkubwa kanipa vingi, nashukuru sikosi ugali. Kuandika mistari, mimi mkali jukwaani, mimi watoto rafiki yao, mimi na wewe shabiki yangu mimi, Chidi Benz, Pompopisha. Huyu anakula 6 huyu.
Anakula sita wewe.
Watu hawashuki chini ya 5.
Oh yeah. Sita ni kiwango.
Kwa sababu sita kiwango sio kibaya.
Okay.
Yaani yuko juu kidogo ya mstari.
Above 5.
On to the next one, Highness.
Yaani amevuka 5 kidogo. Amevuka 5, yaani kwamba
Amevuka 5.
Your
kashavuka ile
Kwa hiyo sio worse ile kwamba mbaya kabisa.
Highness, let's go.
Yaani kali, analaza, anafanyaje na mistari ipo, rhymes zimo na nini nini. Yeah, lakini hiyo content ndo kidogo inakuwa shida kwangu.
6.
Okay. On to the next one. Oh, we are done, au sio? So that's it kwenye kurate lyrics.
Yeah.
Ulisema una swali, right?
Swali langu lilikuwa ni kwamba Prof yeye actually ni kama ulikuwa umelizungumzia, ni kwamba zile content ambazo watu wanazungumzia zaidi maisha halisi ambayo watu wanaishi, ndio kwako wewe nimeona kama ndio kitu ambacho unakizingatia zaidi tofauti na kile ambacho mtu anakuwa anakizungumza.
Yeah. Nazingatia zaidi.
Lakini watu wengi wanasema kwamba hip hop pia ni kujisifia pia wewe mwenyewe.
Ndio maana napata 6.
Akasi kabisa.
Kwa sababu ningempa 2 ningekuwa naona kabisa hata ule uhalisia wa hip hop na nini nini ningekuwa sijauconsider.
Kwa it means.
Okay.
Yeah. Ndio maana sijasema mbaya, na nimesema yani anajitahidi, ni nzuri lakini sio the best.
Oh, okay.
Okay. Lakini pia Professor Jay, nikikumbuka kumbukumbu zangu, ushatoa ngoma inaitwa Jina Langu Linavuma kwenye mitaa. Unajisifia sana. Unadhani pangekuwa hapa na lyrics zako ungejipa ngapi hapo? Za Jina Langu.
Asa na ndio maana ile ngoma ya jina langu walinipigia Le JD mpaka leo najua Le JD, Nikki Mbishi, Roma, Mwana FA, nani wote walikuwa wanasema ile ndo ngoma yao. Kwa sababu walikuwa wanajifikiria wenyewe. Kwangu mimi sio the best song kwangu jina langu. Kwa sababu nimejiongelea mwenyewe of course.
Big Sunday Live.